Tulishampiga hata goli 6.
Ya, rekodi zinaonyesha.
Haya, tulishampiga hat trick.
King Kibaleni.
King Kimba alishapiga hat trick, hawajafanya kitu hicho.
Unajisikiaje kuiona Simba anasogea hivi?
Ase mimi nilifurahi sana. Siku ile wanayanga kwa wanacheka, oh, kwa Mkapa mlisema mtoki. Nikawaambia sisi wanaume wanamaliza kazi siku ya kwanza.
Kazi inamalizika.
Siku ya pili hizi nyingine hizi ni friend match tulikuwa.
Kwa game za marudiano zilikuwa ni friendly match.
Ile ilikuwa ni friend match tu. Kazi tulishamaliza.
Kocha mnamuonaje? Anawafikisha kule ambako mnataka nyinyi awafikishe?
Of course, kwa sababu hapa tulivyoona jinsi alivyoanza tunahisi kwamba sasa tumepata kocha.
Okay. Yeah, na hatua makundi hamna wasiwasi kwa jinsi ambavyo timu inasogea hivi?
Mimi naamini hakuna wasiwasi kwa sababu sisi tumecheza mpira. Ingawaje wenzetu tuliona mipira yao ilikuwa ni ya figisu figisu. Mpaka kuna magoli yale ambayo yani yalikuwa ya, basi lakini sisi tuna imani, tunaamini kabisa zile goli walizodhulumiwa wale jamaa Mungu atalilipa.
Yaende tu. Huko hatua ya makundi huko.
Atawalipa.
Watu wanasema ilikuwa kamba ile.
Wanasema
Kamba kabisa, simuliona hata marudio bwana.
watu wanauliza vipi, kwani kuna kitu gani kilitokea? Refa ana majibu sahihi wa.
Ana majibu.
Wakati meneja Pantev anakuja na nyinyi mnaona mpira jinsi unavyocheza, mmekuwa mkishia robo finali kwenye CAF Champions League.
Ndio.
At least Confederation msimu uliopita mpaka finali.
Tumefika finali.
Msimu huu vipi? Wakubwa wako wengi, kuna Pyramid, kuna Berkane, kuna Ahly, kuna Mamelodi. Mnajiona na nyinyi mkiingia kwenye kundi la timu ambazo zinaweza kuingia katikati ya Mamelodi, Pyramid?
Lazima, kwa sababu hata mwaka tulipofika finali mwaka jana pia tulikutana na hao wakubwa. Na sisi hii ni mara yetu ya pili
Yeah.
tangu mwaka 93 tulicheza finali. Kwa hiyo sisi tumeshazoea, huko ndiko kwetu huko.
Bila shaka finali ya 93 ulishuhudia?
Mimi nilishuhudia kabisa, tulikuwa pale kwa Mkapa, tena Mzee Mwinyi ndiye alikuwa mgeni rasmi.
Okay.
Akawa anatutia moyo, vijana wangu, kesho mnachukua kombe.
Okay.
Unaona, kujua mchezo unachezwa.
Watu wanasema bwana hapana ni moja. Hiyo nyingine achana nayo. Kumbe hii ni ya pili na umeshuhudia mbili mpaka sasa hivi.
Ile nilishuhudia kabisa, yani kwa kweli kuna mchezaji wetu mmoja I say alifanya vibaya nyuma ma defender wale.
Okay.
Kati kuna kijana mmoja wa Ivory Coast alikuwa anaitwa Boli Zozo.
Okay.
Alikuja na mpira, George Masato alikuwa nyuma. Kuna Rashid Abdalla alikuwa pembeni yake.
Okay.
Akaona kabisa ule mpira Rashid Abdalla anaenda kuchukua. Rashid Abdalla alipofika pale akatega kidogo. Akawa kama anataka kuchenga, sijui maana alikuwa ameshajiamini kwamba wanashinda.
Okay.
Akanyang'anywa na yule Boli Zozo mpira. Akampiga chenga ya kwanza, akampiga ya pili. Alipompiga ya tatu, Boli Zozo nani Rashid Abdalla akachuchumaa chini.
Okay.
Sasa yule jamaa akaenda akafunga goli. Yaani hicho kitu ase kilichekesha watu.
Mnyama akakosa ubingwa.
Hata Yanga tulikuwa tumekubaliana kwamba leo tunaenda kuishangilia timu yetu ya Tanzania.
Yeah.
Lakini kwa goli lile wote walicheka
Zamani mashabiki mlikuwa mnaungana mnaisha.
sana sana.
Yeah, vipi nini kimetokea katikati hapo?
Ase hapa katikati mimi nafikiri sasa hivi ule ushabiki uliokuwepo wa zamani na ule nani umeisha. Sasa hivi ni uadui kabisa. Imetokea ni uadui kabisa. Simba na Yanga sasa hivi hakuna undugu hata kitu kimoja.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hili tatizo bwana, hata kuna siku moja nilifika studio kule Radio Free Africa. Mimi nilizungumzia. Nikasema swala hili natakiwa serikali pia iliingilie.
Kweli.
Kwa sababu huu ni uadui sasa. Sasa hivi hamna ule ushabiki wa kupendana. Na kama tungekuwa pamoja, hata hili kombe juzi tulilokosa tusingekosa.
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu tulikuwa hatuko pamoja. Moja, Simba angepata, Yanga huku wasingetembea.
Kweli.
Sasa Yanga unaona kwamba Simba akipata sisi tutaenda wapi? Kwa hiyo mnakuwa mnafanyana figisu. Akija mgeni Yanga wanampokea, akija mgeni wa Yanga Simba tunampokea. Sasa vitu kama hivyo vinatupeleka ambako siko.
Ni wivu wa mafanikio au ni kila mmoja anataka awe wa kwanza kufanya kitu?
Kila mmoja anataka yeye, na akipata yeye anamuona mwenzake sio. Unaona?
Kweli. Kwenye umri wako mpaka sasa hivi kufika, mara sita mfululizo mmepoteza. Huko nyuma ilishawahi kutokea hivi Simba kushinda naye mara nyingi mbele ya mtani?
Alishashinda, mbona hata tulishampiga hata goli 6.
Ya, rekodi zinaonyesha.
Haya, tulishampiga hat trick.
King Kibale.
King Kibale alishapiga hat trick, hawajafanya kitu hicho.
Rekodi zinaonyesha kwamba Simba alishawahi kumfunga Yanga mara 7 mfululizo.
Mara 7. Kwa bado rekodi yenu mara 7 Hajaivunja.
Bado hajaivunja. Hajaivunja bado.
Kuna rekodi ngapi ambazo Young African hajazivunja kwa Simba?
Nyingi. Hiyo tuliyomfunga mara 7 hajaivunja. Hizo goli 6 tulizofunga hajavunja.
Hat trick ya King.
Hat trick hajavunja. Juzi wametufunga goli 5-1 wakasema wakati sisi tulishafunga 5-0.
Okay.
Unaona? Wao 5-1 wametamba kweli, lakini sisi tuliwapiga 5-0 mwaka jana. Hawajaivunja.
Rekodi bado.
Bado.
Mnazishikilia hapo hapo.
Mwaka jana kuna timu ya nani ile tulifunga 7-0 kwenye mchezo hii ya nani?
Kimataifa.
Ya kimataifa hii.
Jwaneng au Horoya?
Horoya. Unaona? Hawajavunja hizo.
Kwa kiasi gani mnajivunia hivi ambavyo mnafanya kimataifa? Though kwa mfano msimu uliopita ilibaki kidogo tu mchezo wa mwisho wa mtani umekuja kuwapokonya ubingwa. Lakini finali imefanikiwa kwa kiasi gani inawapa faraja? Mnakosa ubingwa lakini kidogo mnaona maendeleo kwenye timu yenu.
Of course maendeleo tunayo na timu yetu tunaona sasa hivi jinsi tulivyoanza kujipanga, nadhani tutaenda vizuri. Unaona?
Okay.
Tutaenda vizuri. Nafikiri kocha, kitu kingine ambacho mimi kwa mawazo yangu binafsi, kocha kitu kingine ambacho anatakiwa afanye, hata jana nimempigia sana Matola, lakini hakupokea simu. Nataka nimwambie awaambie wale jamaa back pass zimezidi.
Okay.
Tupunguze back pass, zile back pass zinatuumiza. Unaona? Mwaka juzi tumekosa ubingwa kwa sababu ya back pass za Shemaroni
nyingi,
alafu tukafungwa mechi mbili kwa sababu ya yeye. Na Yanga unaona wametushinda kwa wametuzidi kwa pointi 3. Sasa kama zile mechi mbili za Shemaroni asingefanya upuuzi wa back pass yule, tungeshinda, tungekuwa bingwa.
Vipi kuhusiana na Mpanzu? Nyie Mpanzu unamuonaje? Anaweza akarudi kweli kwenye ule uwezo wake?
Mpanzu anaweza akarudi, ila sasa kwa sababu walishajua kwamba yule ndio star, ina maana wanamwekea vikwazo vingi, yani watu wote mabeki wote wanamwangalia yeye. Kwa hiyo inakuwa kazi yeye kupenya. Alafu sasa unakuta yeye akishika mpira anataka jitahidi hata kama ndio watatu awapite wote ndio atoke na mpira.
Okay.
Sasa kwa hiyo wameshamjulia ni lafu lafu kila siku. Unaona kumnyang'anya mpira.
Kwa bado mnadhania Mpanzu anaweza akarudi mkamwona ule Mpanzu ambayo Okay.
sasa anarudi. Sasa anarudi.
Mpanzu vipi? Nini kimemkuta Mpanzu?
Mpanzu ni mchezaji mzuri. Ila sema pale Simba kitu kinachoathiri ni ubinafsi. Unajua timu ikisha kuwa na mastaa wengi, kila mtu anakuwa anahitaji afunge.
Yeah.
Sio kama Dube. Dube ni mchezaji ambaye wamemchukua, ni mchezaji ambaye hakuna kitu. Sababu toka yuko Azam, tuko Azam tulikuwa tunaona. Tena hata huko alipo amejaribu kupata magoli ni kwa sababu ya ubora wa kikosi waliokuwa nao kwa msimu ule.
Yeah.
Lakini kiuhalisia Dube toka wamemchukua hajawahi kuwania hata kiatu cha mfungaji bora.
Okay.
Kwa hiyo ni striker ambaye ni hamna, walimchukua tu kwa miemko.
Yeah. Hawatishi mastriker.
Yaani hana lolote.
Leo unaikuwa Dube, unaikuwa Soa.
Yaani Dube hana lolote. Na naomba nikuulize kitu.
Ndio.
Misimu minne Simba haijafanya vizuri kwa ligi ya ndani. Unafikiri ni kwa nini Simba bado inaonekana inapaa?
Of course nadhani legacy ambayo ameweka kimataifa. Kile ambacho amekiweka kimataifa, utaratibu.
Basi sisi malengo yetu ni kimataifa.
Okay.
Malengo yetu sisi tumeweka ni kimataifa zaidi. Nasema tu ni sheria. Sheria inaturuhusu lazima tucheze ligi ya ndani ili tuweze kupata tiketi ya kwenda kimataifa.
Isingekuwa hivyo basi
isingekuwa hivyo, yani tulikuwa tuna uwezo wa
Kwa maana hiyo hata kama mtakosa ubingwa msimu huu, maana yake mtakuwa mkonomo tu kawaida, yani hakuna kitu chochote ambacho kitawashtua.
Yani sisi tupo kawaida, nafikiri mwenyewe unaona tupo kawaida. Kwa sababu gani? Hata wale nyuma mwiko wenyewe wanajiuliza sana kwa nini wanachukua mataji lakini bado wanaonekana kuwa Simba wako juu yao.
Okay.
Kuanzia hata mapato. Na nakwambia nafikiri tumesikiliza mkutano mkuu wao hapo umepita.
Yeah.
Hawana kitu.
Wana
Thamani
Thamani yao ni B100 lakini.
Achana na thamani ya maneno. Tumesikiza mkutano mkuu, wana bakaa ya milioni 300 na pointi.
Okay.
Ile milioni 300 bado wanaambiwa sio faida. Waulize ni nini? Sio faida ni nini?
Ni fedha.
Na wamechukua makombe yote ya ndani. Na yale makombe ni hela.
Lakini hamna faida. Yeah.
Kwa sababu kile ni kithibitisho tu, kama risiti ya benki umefanya muamala.
Kweli.
Kithibitisho mwaka fulani nilichukua hela fulani.
Yeah.
Sasa kwa makombe yote yale mmechukua alafu bado hamna kitu. Maana yake ni nini?
Okay.
Maana yake ni kwamba wanatumia nguvu nyingi sana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja.
Kwenye hili mzee wangu, unatamani Simba hapa kwenye hasa kwenye hii misimu hii inakuja, mfano msimu huu, msimu unaokuja, Mungu akujalia uzima, unatamani Simba umuone Simba akibeba taji gani kimataifa au arejeshe heshima yake kwenye ligi kuu?
Yaani sasa hivi tuko kwenye kimataifa na lazima tuende, tunahitaji kabisa tubebe ile kombe, maana tumeshalipigania zaidi ya mara tatu. Alafu na humu ndani sasa lazima tuhakikishe makombe ya humu ndani yote tunayarudisha. Unaona?
Okay.
Hasa hili la ligi hili, pamoja na kwamba hao jamaa wanatufanyia figisu figisu za nje ya uwanja. Sasa sisi tutapambana na hivi vilabu vingine vidogo, tuchukue pointi za hivi vilabu vidogo hivi.
Zingatia neno kupambana.
Kwa hiyo msimu huu maana yake nyie mko tayari kupoteza kwa Yanga lakini mchukue ubingwa, au mchukue ubingwa ila mpoteze kwa Yanga.
Sisi ubingwa ndio nao uelekea sasa hivi.
Ila mtani akufunge mara ya 7 mfululizo.
Hata afunge yeye afunge, lakini ubingwa tuchukue.
Unajua Unajua kuna kitu kimoja na nafikiri hata nyinyi wenyewe kwa hilo mnaliona.
Asante unasema?
Simba katika mambo yake huwa amfikirii Yanga.
Yeah.
Ila Yanga ndo anatufikiria sisi.
Unadhani kwa nini?
Kwa sababu sisi ndio role model wa mpira wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo lazima watufikirie sisi.
Okay. Kwa kila ambacho wanakifanya.
Yeah. Na ndio maana kitu tunachokifanya sisi wao lazima waige, kwa sababu wanaamini kile ni kizuri kinafaa.
Wanasema wanasubiria na nyinyi kwenye mkutano mkuu mtakuwa mna thamani ya bei gani?
I say tuna hela. Tuna hela.
Hela ipo.
Hela ipo. Yaani hela ipo.
Coach Yusuf unakuwa unasema?
Na mimi nataka nimuulize mzee swali moja tu.
Ndio.
Kabla ya kumuuliza mzee, nimuulize ni hela za Simba au za Mohamed?
Wanasema hela za Simba au za Bosmo?
Hela za Simba.
Hela ni ya Simba.
Yeah.
Kwa sababu kaekeza Simba.
Kwani Simba na Mo nani mwenye hisa nyingi?
Of course Simba.
Sasa itakuwaje hela za Mo wakati mwenye hisa nyingi ni Simba?
Ni kweli kwamba Simba ilibaki kidogo ishuke daraja.
Of course.
Mkasaidiwa.
Kipindi kile nakwambia tulikuwa pamoja. Kwa kweli hiyo mimi nilikuwepo na nilikuwa nashuhudia kabisa.
Ndio. Okay. Okay.
Kipindi kile tena na ilikuwa inatakiwa ili tusishuke tufunge magoli zaidi ya 5. Unaona?
Mchezo wa mwisho.
Mchezo wa mwisho na tunacheza nani? Yanga. Mpaka watangazaji siku hiyo wakasema mbinu za kitoto za tawala uwanja wa Taifa. Zilikuwa unacheza mpira unafunga goli. Sasa unajua kama magoli 5 wasingekubali kwamba Yanga wakubali kwamba ubugizwe 5 tu wamesimama.
Hapana.
Kitu kilichofanyika sasa.
Ndio.
Huku goli, wanarudi huku goli, goli. Walipofika 5 wakakwama, wao wakapiga na 6. Tayari wameshinda.
Okay.
No.
Mnyama anabaki ligi kuu.
Akabaki ligi kuu. Kwa sababu tulikuwa pamoja.
Bana wewe. Sasa hebu tengeneza,
Lakini sasa hivi jamii haiwezekani.
tengeneza mazingira kwamba Simba anataka kushuka daraja afu Yanga ndo anatakiwa ahakikishe kwamba
Sasa Abu, ngoja nimuulize mzee hapo. Amesema kwamba Simba alikuwa anahitaji goli 5 ili abakie.
Yeah.
Game ikaisha 6-5. Kulikuwa hamna goal difference zamani.
Zamani system ilikuwa iko tofauti.
Ndio mambo mengi yalikuwa yanafanyika kwa makaratasi.
Kwa goal difference ilikuwa haipo.
Yeah. Yaani goal difference nadhani imekuja, yeah.
Kwa sababu pale kama game ingeisha 6-5 ina maana alikuwa na goli moja.
Of course Simba alikuwa anashuka. Yeah.
Simba alikuwa anashuka.
Yeah, nadhani goal difference imekuja hapa katikati zama ambazo mpira umeanza kustaarabika.
Sasa kubadilika, si ndio?
Yeah.
Na baadhi ya vitu kwanza kuwa vigumu.
Of course.
Sasa mzee, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa nini Simba anashindwa kumpa heshima yake Yanga? Kwa sababu Yanga hakuwahi kufanya vitu kama hivi, hakuwahi hata kutaka kushuka daraja.
Alimuokoa.
Na bado Simba anasema yeye ni mkubwa kuliko Yanga.
Unajua unavyoniheshimu inabidi na mimi nikuheshimu, sawa?
Yeah.
Lakini unaweza ukawa hata umenifanyia mazuri gani, ukisha nivunjia heshima, hakuna haja ya kuheshimu.
Kwa hiyo Yanga alimvunjia Simba heshima.
Heshima ipi ambayo alimvunjia?
Ya kumzomea uwanjani kwa Stella Abidjan.
Ya kumzomea uwanjani.
Ni kumzomea pamoja na kuwapokea. Yeye ndiye alianza kuwapokea wageni yeye. Yeye ndiye alianza kuwapokea wageni na kuwasapoti.
Okay.
Lakini Yanga na Simba si maadui, ni mahasimu.
Sasa hivi ni maadui.
Sasa hivi ni maadui.
Sasa hivi ni maadui bwana, usikatae.
Kwa Simba unafikiri akitaka kushuka daraja Yanga hawezi kumuokoa?
Sasa hivi
Anamuokoa, ushindani si utapotea.
Hawezi.